Live tuko na Vieux Derick, naye alikuwa mugemu. Kitu moja tu, kitu mu Kiswahili vyangu.
Answahili.
Kitu moja tu vye uliona tu ya mzuri tu muima organisation ni kitu gani? Kitu kia uliona tu mzuri kuona ba vétérans bana bachezesha. Kitu tu kimoja.
Angalia, mi nasema kila siku maisha ya Ulaya ifo kuikreko ya butamu na butamu na butamu.
Utamoja.
Nilidrive, nilitembeza kutoka Shepparton wakati baliniambia kuko match hapa. Bosingwa ananisumbua ku Facebook, grand kuya, grand kuya, nikasema sitapotea na sitapoteza. Petit yangu Bene iko pale Melbourne, petit yangu Tudiko Melbourne, nikakuya na mimi hapa, mimi natoka ku match, mimi nafurahi na match. Haikukuwa match, ilikuwa rencontre, ilikuwa fasi banakutanana, watu wanasikia vya butamu na balishinda na balishindwa, bote wanafurahi tena, ilikuwa fair play. Na njo wenye nilikuya mie Derrick siyakwaka fasi ya kwao ya Butamosi, na njo inakuwaka idéologie Butamosi toujours, vya butamu vya butamu vya bien, na wewe papa wa jamaa na maendeleo.
Always, always. Maendeleo.
Hii kazi uifanye butamu na Mungu akubariki na vikwe vya butamu. Ndio mimi nasemaga hakuna mtu wa desanta, eh? Hautafanyaga desanta mu maisha kaka. Hii wenye unafanya Mungu akusaidie, na mwenye anasema akutie down shiba gra yako tutakupandisha yulu.
Always.
Hakuna mkubwa bila mdogo na hakuna mdogo bila mkubwa.
Ila mkubwa.
Mkubwa anapandisha mdogo yake na mdogo naye anapandisha mkubwa yake, na vyote vinakuwa Butamos.
Thank you. Mkubwa wake.
Merci sana vyangu. Wakubwa, kocha wa timu
Tosha nyama video na wewe naye bwana.
ya Wyndham Vale ambaye amecoach leo, naye yuko live na tuambie nini ameona kulingana na experience yake.
Kwa ukweli game ilipita sawa. Nilikuwa siwazia hata kama mimi wa player watacheza hivyo, lakini wengi wa player wangu wanani surprise. Wanani surprise, ila tunajua kama saa yenyewe tutacheza match ya kurudilia ya pili tutawawin. Leo inaisha 2-1, lakini ile second goal niliona referee huko iko natia ni goli na second referee iko nasema hapana, sio goli, kwa sababu wawili hawakusikilizana. Lakini basi referee wa katikati akatimilisha kama ni goli, basi goli na game inaisha 2-1. Lakini tunajua kama 2 weeks tutarudilia, tutachezea Werribee, wataupata yapo.
Asante.
Tunasema wajikaze juu tunaenda anza tena training. Na leo na find out kama niko na wachezaji kabisa. Sione hata mchezaji mmoja hapa. Wachezaji hao walichoka ku second time hawako mkiwanja. Na mpaka tuna lose 3 goals, tukitia ile 3 goals tungewa win. Anyway ni sawa. Tunangoja 2 weeks tutarudiana. Asante.